Kitu ambacho leo tunaenda kifahamu zaidi, kitu ambacho usichokijua basi nataka ujue kuhusiana na Apple Inc. Ukisikia Apple Inc unakuwa unafahamu nini? Au ukisikia kampuni ya iPhone, ukisikia kitu kinaitwa iPhone au Apple, unajua nini kuhusiana na iPhone au Apple? Apple ni kampuni ambayo ilifahamika kama Apple Inc. Apple Inc awali kabisa iliitwa ni Apple Computer au Inc. Inc ilikuwa ikimaanisha au ikiashiria ni shirika la kitaifa linalounda na kuuza vifaa vya kielektroniki ambavyo watumiaji wa programu za kikompyuta nazo walikuwa wakizitumia. Kwa hiyo ilifahamika kama ni kompyuta au Apple Computer. Na msambazaji wa kidijitali wa maudhui ya media pia ndo alikuwa akifahamika kama Apple Inc. Lakini kuuza bidhaa za Apple ni simu mahiri ya iPhone, kompyuta ya kibao yani iPad na kompyuta ya kibinafsi. Kampuni hiyo inatoa bidhaa zake mtandaoni na ina msururu wa maduka ya rejareja yanayojulikana kama Apple Stores. Waanzilishi ni Steve Jobs, Steve Wozniak na Ronald Wayne. Waliunda hiyo Apple Inc au Apple Computers kama CEO mnamo mwaka 1976 Aprili 1 ili kuuza kompyuta ya mezani ya Wozniak ambayo ilikuwa ni ya Apple, iliitwa ni Apple One. Na Jobs Wozniak aliingiza kampuni hiyo Januari 3, 1977 huko Cupertino, California. Kwa unaweza kuona kwamba hii kampuni ilianzia California na kampuni hiyo imejenga ofisi yao kubwa kidunia, yani inafahamika kidunia, iko California, ndo ambapo kuna ofisi kubwa ya iPhone au Apple. Ukisikia kitu Apple, basi ofisi yao au waanzilishi walijenga ofisi hiyo iko California. Kwa zaidi ya miongo mitatu, Apple Computer ilikuwa hasa mtengenezaji wa kompyuta za kibinafsi ikiwa na pamoja na laini za Apple na Power Mac, lakini ilikubaliwa na mauzo ya sehemu kubwa za nchi soko katika miaka ya 1990. Jobs ambaye alikuwa amefukuzwa kutoka kwa kampuni hiyo mwaka 1985 alirejea Apple mwaka 1997 baada ya kampuni yake ya Next kununuliwa na Apple. Mwaka uliofuata akawa mkurugenzi mtendaji wa muda wa kampuni ambayo baadaye ikawa ni wa kudumu. Kazi baadaye iliingia falsafa mpya ya kampuni na bidhaa zinatambulika na muundo rahisi kuanzia na iMac ya asilimia mnamo 1998. Kwa kuanzishwa kwa kucheza mziki ambao kilikuwa kinaitwa iPod kwa watumiaji wa iPod wa miaka 2001 na hisi ndo waliweza kufahamu au kuzifahamu zaidi. Hizo ni iPod ambazo zilikuwa sio kama simu, no, zilikuwa ni kama MP3 kwa sasa tunasema, lakini zilikuwa za kampuni ya Apple. Hizo zilikuwa unaweza ukaweka muziki na ukasikiliza muziki yoyote ile, ukaweka kama ni 32, zilikuwa zinategemeana na storage. Kama ni nyimbo 32 basi unaweka 32 afu then unazisikiliza hizo nyimbo. Hiyo mwaka 2001 tunazungumzia hizi mambo ya memory card, flash zilikuwa hazipo. It means kwamba watu walikuwa wanatumia hiyo iPod. Kwa hiyo iPod ni mtu yoyote mwenye fedha ulikuwa akitumia iPod kusikiliza muziki. Kwa hiyo maskini tu ulikuwa huwezi kutumia hicho kifaa kusikiliza muziki kwa sababu kipindi hicho flash, memory card au simu zenye storage zilikuwa hazipo. Kwa maana simu kipindi hiko inakuwa ni simu kama simu, ukiweka line basi hakuna storage kwamba unaweza kuhifadhi muziki au ukaweka memory card. Kwa watu wa 2001, 1990 nao watakuwa wanafahamu zaidi hichi kitu kuhusiana na iPod. Kwa hiyo iPod ilikuwa the first ambayo ilikuwa na uwezo wa kuinstall music. Kwa hiyo mwaka 2001 duka na maduka, kwa kuna maduka mengi na duka la muziki la iTunes mnamo 2003 hapo ilirasimisha kama kiongozi katika Tanzania ya uuzaji wa vifaa vya kielektroniki na media na kusababisha kuacha kompyuta kutoka kwa jina la kampuni mnamo 2007. Pia inajulikana kwa anuai ya iOS ya simu mahiri. Kwa hiyo ilipofika kuanzia 1998, 2001 wakaanzisha iPod, 2003 ikawa imeanza iTunes. Umeelewa? Ilivyoanza iTunes baadaye wakawa walivyoona kwamba wameanza kuuza hizi electronics kama vile simu na hizo iPod, walivyoanzisha hiyo iTunes wakaona bora waweke, wakawa wameanzisha sasa iOS ambayo Hiyo hutumiwa kwenye iPhone kama tunavyoona huku kuna Android, kuna Java, kuna sijui hizo nyingine na nyingine kibao, lakini wao wakawa wameanzisha iOS 2007. Kwa hiyo iOS ikawa imeanzishwa na hiyo kampuni ya Apple kwenye simu zao 2007, ikawa imeanza kucheza media baadhi ya kompyuta na kompyuta kibao ambazo zilianza na iPhone ikafuatiwa na iPod Touch na kisha iPad. Kwa hiyo ilikuja iPod, baadaye ikaja iPod ya touch, ila baadaye ikawa imekuja iPad. Kufikia Juni 30, 2015, Apple ilikuwa shirika kubwa zaidi lililouzwa hadharani duniani kwa mtaji wa soko likiwa na thamani inayokadiriwa na dola za Kimarekani trilioni 1. Kufikia Agosti 2, 2018, mapato ya kila mwaka ya Apple duniani kutoka mwaka 2010 yakafika dola za Kimarekani bilioni 65 na kukua hadi dola bilioni 127 mwaka 2011. Kwa unaweza kuona kwamba kampuni ilikuwa likifanikiwa zaidi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kadri miaka ilivyopanda, wao wakawa wanapanda zaidi pia kimauzo au kimitaji au pia tunaweza tukasema kisoko. Kwa hiyo unaweza kuona kampuni ya Apple imeanza mwaka gani, ila pia imekuwa kwa haraka kiasi gani, ila pia unaweza kaona kwamba hawa jamaa wamefanikiwa wakianza kutoka chini na wakifuatia kwenda juu bila kukata tamaa, ila pia wako strong. Pia ukiangalia security yao iko vizuri na ndio maana watu wengi wanaipenda. Ila pia iOS pia ukiangalia quality ya display, ila pia material wanazotumia kutengeneza simu zenyewe pia unaweza kuona wako real, ila pia hawako na udanganyifu wa kimaterial, yani it means kwamba kwa mfano amekwambia megapixels kadhaa, basi watakuwa yani wanachokiandika ndo hicho uhalisia ambacho unaweza kuenda kukiona ndani yake. Kwa hiyo unaweza kuona watu aina gani wanahitaji, tunasema wenzetu wanahitaji zaidi ukweli, umeelewa? Ukweli, kwa maana kama unavyoelezea product yako iko na ubora kiasi gani, basi mteja akiwa anaenda kupurchase hiyo product, basi akutana na ubora ule ambao umeandikwa. Kwa hiyo unaweza kuona hawa jamaa wamefanikiwa kwa sababu ya ukweli na pia walikuwa wakifanya kitu ambacho wateja wanahitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo unaweza kuona wameanza chini, walianza na hizo iPod watu. Kwa hiyo teknolojia ilivyokuwa inakuwa na wao walikuwa wanaenda faster zaidi. Kwa hiyo ndio maana unaona siku zote hawa jamaa hawaachi na wala hawako nyuma katika swala zima la teknolojia, wanakimbizana na wakati. Ila pia unaweza kuona mwaka 1971 mpaka 1985 tulikuwa na kazi na Wozniak. Ila pia unaweza kuona hapa kwa mfano 2001 hadi 2007 Apple iTunes Store na Intel Transaction zikawa zimeanzishwa. 2007 hadi 2011 Apple Inc, iPhone, iOS na iPad zikawa zimetoka. Ila pia 2011 hadi 2020 tukawa tuna imeongezeka, kuna Apple Watch zikawa zimetoka. Ila 2020 wao wakawa wameanza na 5G na silicon ya Apple. Kwa hiyo wao 5G imeanza na 2020 Apple wameanza 5G. Kwa hiyo unaweza kuona hawa jamaa wanakimbizana na wakati kwa spidi kubwa sana. That's why what we love, what we go forever. Cha msingi ni subscribe channel yetu ya Marafiki Station, afu zeni unaweza kugusa alama kengele hapo, unaweza kuwa umetisha zaidi. Naweza nikasema hivyo. See you next time. Bye.